Naomba utuambie Usinga uko wapi?
Hutaki kusema eh? Hutaki kusema?
Naomba utueleze uko wapi Usinga?
Siwezi kukuambia chochote kuhusu Usinga.
Wewe jeuri eh? Wewe jeuri.
Sikiliza nikwambie.
Sema kwako ukweli
ndio uhai wako. Tunahitaji Usinga. Niko tayari niue, lakini sio kukuambia chochote kuhusu Usinga.
Kwani mara ya mwisho alikupotelea wapi?
Nilimuona kwa mbali kule, nikataka kumwahi, akanipotea ghafla. Nikamwambia nisubiri, lakini hata sijui kapatia wapi. Yule yuko wapi? Ndio yeye, twende.
Oe. Huyo anaonekana jeuri sana huyo.
Sikia nikwambie kaka, hiyo kauli yako inaonyesha ni dhahiri shahiri kwamba umeshindwa.
Sijashindwa kazi mpaka Usinga upatikane.
Sawa. Kwa sasa tuondoke. Tutakaporudi kwa awamu ya pili atatueleza Usinga uko wapi.
Haikamame.
Unoni watate na sangula ngole haikamame.
Haikamame.
Unoni wa mame na sangula ngole haikamame.
Haikamame.
Unoni watate na sangula ngole haikamame.
Haikamame.
Unoni mzimu na sangula ngole haikamame.
Haikamame.
Unoni watate haikamame sangula ngole.
Haikamame.
Ihoni mzimu watate haika sangula ngole.
Haikamame.
Unoni wa mame na sangula ngole mzimu hake.
Haikamame.
Unoni watate na sangula ngole haikamame.
Jamani.
Haikamame.
Sema.
Nimekuja.
Hey.
Nimekuja nina shida.
Nini kinakusibu?
Kijana wangu amepotea. Yapata wiki nzima. Nimemtafuta nimeshindwa.
Nalijua hilo mimi. Nalifahamu hilo. Mtoto wako amechaguliwa na mizimu. Lakini mtoto wa chifu anataka utawala na kumiliki mizimu. Kama mtoto wa chifu atatawala mizimu, itatokea matatizo makubwa sana. Mtoto wako amechaguliwa na mizimu, ila mtoto wa chifu ndio kamchukua. Na mtoto wa chifu anataka hicho kiti cha mizimu.
Sasa nitampataje?
Jambo dogo sana hilo. Inabidi wiki ijayo umlete hapa. Tutamvuta kwa uwezo wa mizimu wetu wa hapa. Utampata bila wasiwasi. Lakini mfanye kazi kweli kweli. Usipokuja hapa mtoto wako umuoni.
Aliongea chochote?
Hakuongea chochote.
Mmeshindwa kumpa adhabu mpaka aseme?
Tumempa adhabu nyingi lakini hakufanya chochote.
Sasa basi nawapa siku 3, asipoongea kitu nitamnyonga hadharani. Tuondoke mama.
Kauli yako ni amri kwangu.
Karibu katika himaya yangu.
Asante, nimefika. Nimekuja kukuletea ujumbe mzito.
Mizimu imemchagua God. Sasa basi, utakapolazimisha yatatokea matatizo makubwa sana.
Ndicho kilichowaleta hapa. Badala ya kunisapoti mimi katika himaya hii, unaenda kumsapoti mtu mwingine tofauti na mimi.
Mimi nimekutaarifu kama ulivyoambiwa. Kwa hiyo kama hutaki kitakacho kukuta kiko juu yako, mimi simo.
Sasa naomba muondoke sasa hivi katika himaya yangu. Leo ni siku yangu ya kutoa hukumu. Kamlete yule kijana. We kijana, Usinga uko wapi?
Fanya chochote unachotaka kufanya, lakini Usinga siwezi kukupatia. Chochote unachotaka kunifanya, nifanye, nimekuruhusu.
Unajiamini sana, si ndio eh?
Mimi ni shujaa, nisiogopa chochote. Niko tayari kwa chochote.
Nadhani mmesikia wote alivyozungumza. Amelizika.
Kwa nini umeruhusu umekamatwa?
Nimejitahidi sana kukimbia lakini nimeshindwa.
Haya ndo makosa uliyoyafanya. Uko wapi Usinga?
Usinga nimeumeza.
We mtoto, umemwambia nini kakako?
Hapa tunaondoka kwa njia yoyote. Jiandae kwa chochote kitakachotokea. Kuwa jasiri.
Sawa.